Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu mnaonisikiliza kupitia channel hii na popote pale mlipo, leo nina ujumbe kidogo nataka kusema kuhusiana na hii COVID-19. Ujumbe wangu leo utakuwa unasema vipi tutaishinda COVID-19, yani corona. Kwa nini nimechagua falsafa ya ujumbe huu? Moja katika sababu iliyonifanya nichague, kwanza, wapenzi wangu na wadau wangu wengi walikuwa wanatamani na mimi niseme kitu kuhusiana na hili gonjwa. Wakawa wananiuliza, Shekhe, mbona hatusikii chochote kuongea kuhusiana na hii COVID-19? Unajua, ugonjwa ulipoanza ulichukuliwa kama vile ni ugonjwa watu fulani waliubeba sana. Yaani kama vile ulikuwa ni ugonjwa ukiingia kwenye nchi ni gonjwa la serikali. Wanasiasa baadaye na wao wakajichanganya kidogo wakalifanya ni gonjwa lao. Sasa kuna watu wakawa wanaogopa kusema chochote, na ukibainika unasema kitu kuhusiana na hii, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Ni jambo zuri kwa sababu haiwezekani kila mmoja akawa ni msemaji kuhusiana na haya maradhi. Lakini sasa hata ukisema vizuri, ukizungumza kwa namna uelewa wako unavyoelewa gonjwa hili, ilikuwa ni tatizo. Na kwa bahati mbaya sana pia ugonjwa huu umebebwa, yani kwa namna fulani kuna watu wamelichukua gonjwa hili kwa maslahi yao. Yani huu ugonjwa sio wa kisiasa, huu ugonjwa sio wa kiserikali kwamba labda serikali ndio wanaojua namna ugonjwa ulivyoingia ukoje. Huu ugonjwa sio wa Waislamu, sio wa Wakristo. Huu ugonjwa hauwashambulii matajiri maskini peke yao. Huu ugonjwa haushambulii watoto au watu wazima peke yao. Huu ugonjwa sio ugonjwa wa Italy wala China. Huu ni ugonjwa wa dunia nzima. Kwa hivyo hii ni vita, kama vile namna Rais wetu John Pombe Magufuli alivyosema kwamba hivi ni vita. Kwa hivyo vita hivi ingekuwa sawa kama kila mmoja akaruhusiwa kuchukua silaha anayoweza akapambana katika vita hivi. Bahati mbaya, wenye mamlaka ya kupanga silaha za kupigana vita hivi ni watu fulani, na watu wao wameshindwa kutoa hizo silaha na hawataki kuonekana wameshindwa. Imebaki tunahesabu idadi ya vifo na idadi ya wagonjwa, lakini hao watu ambao wamepewa dhamana hiyo hawataki kusema kwamba wameshindwa. Na nawazungumzia hao watu wa Umoja wa Mataifa huko, yani hao China, Wuhan, sijui huko wapi huko Marekani, ndo watu ambao sisi jicho letu liko kwao. Tunaamini wao ndo wenye uwezo pekee ya kumaliza hili tatizo, na ile hali kumbe na wao wameshindwa na hili tatizo hawawezi kulimaliza, na wanajua kwamba hawana uwezo huo. Ndio maana ukisikia hotuba ya Mheshimiwa Rais juzi, Rais wa Tanzania alisema watu wanaoweza kujifukiza wajifukize, watu wa kutumia tangawizi, vitunguu saumu watumie. Kwa nini? Kwa sababu kajua kwamba hili sio tatizo la kubebwa na watu fulani fulani. Hii vita waruhusiwe watu fulani nao kuingia kupigana, na nina imani kubwa kwa kauli ya mzee Mheshimiwa Rais, mtaona namna vifo na wagonjwa wanavyopungua hasa katika nchi ya Tanzania. Mimi na imani hiyo. Sipo kisiasa wala simlaumu mtu, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Ndio vita. Wewe ukitazama kwamba kwa kitendo cha kukubaliwa kujifukiza ama kukubaliwa kula tangawizi na ndimu ni makosa, tafuta njia ambayo wewe unaiona nzuri ufanye, ambayo kwamba uweze kunusurika katika vita kama hivi. Sasa mimi niwaambie, mtu kuwa serikalini haina maana kwamba yeye ndo anajua sana kila kitu kuliko wengine. Sio kweli. Kuna watu wako wana dhamana kubwa kwenye serikali na wamepewa mawizara makubwa makubwa, lakini wallahi kuna watu wako huku nje, tena ni watu wa kawaida sana, wanauza tu vitumbua vyao, miogo yao, wanapiga dili zao ndogo ndogo, lakini mtu huyo kama utamkabidhi wizara fulani, ataitendea haki, ataifanyia uadilifu kuliko huyo ambaye sasa hivi yupo katika hiyo wizara. Kwa hivyo watu mliopewa dhamana, mliopewa uongozi, haimaanishi kwamba nyinyi ndo mnajua kila kitu, wengine hawajui. Hapana, kuna watu wanajua. Shukeni chini, tafuteni rai na maoni ya watu, halafu mutaona watu namna Wanavyofanya. Kwa hivyo jambo hili la COVID-19, namna ya kulishinda kwake, kwanza lisiwe ni jambo la kisiasa, wala lisiwe jambo la kiserikali, wala lisiwe jambo la Wizara ya Afya, wala lisiwe jambo la matajiri, wala lisiwe jambo la maskini peke yao. Jambo hili tuchukulie kwamba ni janga la kila mtu. Tukimaliza hapo sasa ndo tuangalie njia sahihi za kupita. Njia ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu katika kila jambo. Unajua kuna watu lilipotoka tatizo wakafunga misikiti, wakafunga makanisa. Sawa, mtu anaweza kusema huko Maka ndo kulikotokea Uislamu na misikiti wamefunga. Umeambiwa Maka sasa hivi kuna Abubakari, umeambiwa kuna Omari kule sasa hizi, umeambiwa kuna Ali. Waliobaki Maka ni mimi na wewe tu, wametuzidi ilmu labda na sharafu fulani fulani, lakini kwamba ni watu kama mimi na wewe ambao tunatakiwa kufanya jitihada kama ambao unaifanya wewe. Hajabaki Abubakari wala Omari wala Uthmani kule wala Ali, wote hao hawapo. Kwa hivyo Maka kuna watu wa kawaida, kwao wanaweza wakafanya maamuzi ambayo sio sahihi, wanaweza wakafanya. Sisemi kwamba kufunga misikiti wamekosea, wala sisemi kufunga makanisa wamekosea, lakini ninachojaribu kukieleza visiwe vigezo kwa sababu Maka wamefunga na sisi tufunge, kwa sababu Israeli wamefunga makanisa, Italy wapi na sisi huku tufunge. La, hicho sio kigezo. Nyinyi mnaweza mkaangalia mustawa wa hali zenu namna unavyokwenda. Kwa hiyo unajua Mungu anapokupiga, kama tunaamini kwamba hii COVID-19 imetoka kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu, kama tunaamini hivyo, maana yake ni kipigo kutoka kwa Mungu. Kama tunakubaliana ni kipigo kutoka kwa Mungu, swali, Mungu anapokupiga unatakiwa ufanyeje? Umkimbie au umkimbilie? Jawabu lake, Mungu akikuchapa, akikuadhibu, unatakiwa umrudie yeye kumuomba msamaha, umkumbatie, usimkimbie. Sasa unaposema ili janga ni janga kutoka kwa Mwenyezi Mungu, halafu unafunga misikiti yake, unafunga makanisa, unaambia watu msiende kufanya ibada, msiende mpaka janga lipite. Linapitaje na hali ya kuwa amelileta yeye? Sio kwamba mnatakiwa muandamane, mumfate mpaka alipo. Leo mfano tusikie tu kwamba kuna janga limeletwa na serikali, labda serikali wamepandisha bei labda ya sukari mfano, japokuwa nimemuona mheshimiwa DC RC nafikiri si ndio DC wa Hai Kilimanjaro kule amekamata watu walioongeza bei za sukari. Sasa ikiwa kwa mfano ndio serikali wameongeza bei ya sukari, dawa yake nyinyi ni kufanya nini? Ni kuikimbia, kuacha kutumia chai au kufanya nini? Dawa yake mtaandamana, mtakwenda kwa yule yule ambaye mnasema huyu ndo kapandisha, au yule yule ambaye ndo ameleta tatizo. Sasa ikiwa leo mtu akikuletea tatizo utamfata kuzungumza naye, bwana hili tatizo bwana sio vizuri, tuyamalize, utaomba suluhu. Ajabu ya Rahman, Mungu awe ametuletea tatizo, si tunamkimbia, hatutaki kuwa karibu na yeye. Kwa hivyo tunaweza tukajikuta ni kosa, lakini tukafanya kosa zaidi. Haya, na iwe kwamba ya maradhi yametengezwa kama wanavyodhani baadhi ya watu, kwamba iwe ni virusi vimetengezwa labda China, Marekani, popote pale. Sasa kama katengeneza mwanadamu, sisi ndo muda muafaka kumkimbilia aliyemuumba mwanadamu, tukamwambia bwana, watu wako wametutengenezea virusi wanatuumiza, tuondolee. Yeye akachukua fursa ya kutuondolea. Sasa tunamkimbia na mwenye uwezo pia wa kutusaidia. Yaani mfano katika mji wenu mkuu wa mkoa au mbunge au waziri fulani kawaletea balaa katika mji wenu. Sasa nyinyi badala ya kwenda anakuja rais kwenye nchi yenu, mnamkimbia. Badala rais kumwambia rais, waziri wako hapa katufanyia hivi, au rais mkuu wako wa mkoa akatufanyia hivi, nyinyi anakuja na rais mnamkimbia, atakayewasaidia nani? Hii ni mifano tunapiga. Sasa maana yake ni nini? Maana yake sisi tunatakiwa tusaidiwe na Mwenyezi Mungu juu ya janga hili. Kwa hiyo la kwanza, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa imani yake, atumie juhudi kuweza kumwomba Mungu, na Mungu inshallah atatusikia na atafanya. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni Mungu. Hatua ya pili, tufuate zile tunazoshauriwa na Wizara ya Afya na mamlaka husika kuhusiana na kunawa maji ya moto ama kunawa maji ya kutiririka na sabuni, kutumia hizo sanitizer na vitu vingine ambavyo tunaelekezwa kama vile kutumia maski, lakini vile vile kukaa mita kadhaa na kupunguza safari zisizokuwa za lazima. Lakini qayyid watawakkal, unatakiwa ufunge kwanza kile kitu, halafu ndo utawakali kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kwanza unatakiwa ufuate hizi taratibu zote zilizoelekezwa na mamlaka Husika. Narudia tena, jambo hili lisichukuliwe kwamba ni jambo la watu fulani fulani. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaomba wahusika, kuanzia serikali, manake Wizara ya Afya na mamlaka husika, waelekeze vizuri namna ya watu wanavyotakiwa kutumia barakoa, yani hizi zinazoitwa maski. Kwa nini nasema waelekezwe vizuri? Nasema waelekezwe vizuri kwa sababu leo utamkuta mtu amekaa peke yake kwenye baraza yake nyumbani peke yake, kama hajavaa maski, askari akipita atamhoji kwa nini hujavaa maski. Hebu tuambiwe hizi barakoa zinavaliwa wapi, kwenye mazingira gani? Mtu hata ukiwa kwenye gari peke yako pekee hivyo, lakini pia unakuta unalazimika kuvaa maski. Lakini muelewe nyinyi mnaotoa ulazima wa watu kuvaa maski, mjue kuna watu wana matatizo mengine. Kuna watu wana athma, wana pumu, hawezi kukaa sehemu iliyojifunga funga hivi muda wote. Kwa hivyo tuwekeane kwamba basi mtu akitoka akiwa anaingia kwenye maduka, anaingia kwenye mikusanyiko ya watu, avae maski ili mradi asiambukizwe na asiambukize. Hii ni sawa, lakini sio mtu yuko peke yake hata kwenye gari basi mtu anaambiwa tu apige maski. Jamanini, mimi naomba mamlaka husika ziangalie namna bora ya kuelekeza vitu kama hivi. Tunaunga mkono juhudi zote zinazochukuliwa na serikali, tunaunga mkono juhudi zote zinazochukuliwa na mamlaka husika namna ya kupambana na janga hili, lakini muelewe kuna watu wako huku nje wana uwezo mkubwa wa kutengeneza mazingira ya kupambana na hili janga. Kwa hivyo tuwape fursa na wao ili waweze kutumika kuweza kutengeneza tiba mbadala ya kitu kama hichi. Lakini ulazimike, mimi nashauri sana haya mambo ya safari zisizokuwa za lazima kweli zipunguzwe na watu stay home, stay safe. Kuwa nyumbani, kuwa makini sana na nyumbani kwako, kuwa na familia yako. Ni muda ambao familia ikae muda mrefu na baba na mama. Kama hakuna safari za dharura, basi kweli watu wanatakiwa watulie nyumbani kwa sababu ugonjwa upo na unaambukiza. Congratulations kwa serikali kufunga shule, kwa sababu katika wadau wa kwanza mimi nasema watoto wetu tusingeweza kuwa control kabisa mashuleni, tusingeweza kuwa control na wangeambukizana sana mpaka tungejuta juu ya gonjwa hili. Lakini alhamdulillah, serikali kwa uelewa mpana kabisa wameweza kuzuia shule watu wasiende, na mabaa haya na madude mengine pia yangezuiwa ili kuondoa msongamano kama huo. Kwa hivyo mimi nasema ndugu zangu, nashauri kwanza, namna ya kushinda, Mwenyezi Mungu mbele; pili, tufuate taratibu husika; tatu, watu watumie silaha walizonazo kadiri wanavyoweza kuondoa matatizo haya. Tumezungumziwa habari ya nyungu. Nyungu sasa hivi imekuwa ina trend katika jamii, lakini mimi nasema kama utatumia hiyo kwa utaalamu aloueleza Mheshimiwa Rais, kaeleza na kachambua kwa utaalamu aloueleza, ikiwa uko hivyo kweli, na siti shaka kwa sababu aliosema ni mkuu wa nchi, akisema tutii shaka. Kwa kuwa amesema iko hivyo kweli, nyuzi joto si temperature ngapi, mzee ni mtaalamu, kachambua kitaalamu, mimi sijui, lakini kasema vitu vikubwa. Sasa kwa ule utaratibu mimi mwenyewe amenifanya niangalie mara mbili zaidi hiyo nyungu ambayo nilikuwa nikitumia nyungu kwa matatizo mengi ya mashetani, kwa matatizo ya siri, kuondoa uchawi mwilini, kuua bakteria za kichawi na sumu kama hizo. Mzee kanifanya niangalie nyungu kwa upande mwingine kwa matatizo kama haya. Kwa hivyo shime alaikum, ili gonjwa ni la wote, tushirikiane, tuwasaidie wasiojiweza, tuwasaidie watu wenye dhiki na matatizo mbalimbali, lakini watu ambao kwamba ni wahitaji tuwape ili na wao wapate kutulia majumbani, mambo yaweze kwenda vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ni Sheikh Abalqaasim hapa. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Tupigane, tupambane, tunaweza kupambana na COVID-19 endapo tutaweza kufuatilia haya ambayo nimeeleza. Walafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.